Moja.
Ila naye Amina jamani, ile glasi ya maji jamani, mtakuja kuwaua maharusi.
Gudu gudu.
As
Waulizeni kabisa wana kiu.
mm.
Nakwambia ni ukweli, mtakuja kuua maharusi.
Jamani.
Msikazanie makeup na shera nzuri, muulizeni kabisa pale, jamani umekula? Maana tangia asubuhi mtu anakuwa huna hamu ya kula ujue.
Eh.
Watu wanakuacha, wapeni visoda, wapate sukari, maji.
Wapeni visoda pale, wanaogopa kuomba.
Mm.
Mtakuja kuua watu bure.
Maana Amina Vikoba alivyogudulia lile glass.
Kaguguda kweli kweli. Ndio maana hii sasa alivyosema kuhusu ile glasi ya maji, hadi amenikumbusha kitu.
Mm.
Kuna harusi moja ilifanyikaga Arusha, mkoani Arusha.
Mm.
Bi harusi, haya mambo ya manjonjo haya. Bwana harusi kachukua hiki kiwiko hiki. Hiki kiwiko hiki.
Mm.
Kamwekea bi harusi hapa.
He?
Kwenye shingo hapa, pembezoni hapa.
Mm.
Kamwekea hivi. Kumbe bi harusi pumzi hapati mpaka umauti umemkuta pale pale.
Asa asa huyo naye
Wewe walikuwa wamekaa katika pozi gani?
Pozi, njoo kufanyie. Ukifa bahati mbaya.
sasa sogea karibu hapo.
Mbona ukifa bahati mbaya?
Yaani hivyo.
Si unajua ile kumwegemea bi
Astaghfirullah.
Mm.
harusi pozi.
Wewe mimi nakutoa.
Maana hapo mpaka unachoka.
Wewe unakufa na fashion, watu wanakuangalia.
Wa we.
Tena naye huyo bwana harusi atakuwa last born yule.
Bi harusi chali.
Juma muongo.
Kweli nakwambia.
Juma mimi simwamini.
Sasa ndio haya mambo ya kuto kukaa kuwauliza yani mmekula maharusi, kwa sababu hawajisikii hamu tangia asubuhi ya kula.
Mm.
Kwa ina maana jioni lazima mtu asikie njaa na kusema labda anaona aibu.
Mm. Mtu hawezi. Sema kile chumba kilivyo napo joto lazima.
Kile chumba lazima. Kile chumba kinaonekana chumba cha giza kile.
Chumba cha giza kile. Sema raha ni kwamba tunakuja nyumbani kwenu kabisa tu, uhalisia ule ndio unakuwaga raha, si ndio?
Ndiyo ina raha yake.
Kuna raha yake.
Mashallah.